Dunia imejaa na mambo mengi ya kushangaza. Kuna wakati tunashangazwa na vimbwanga vya dunia hii na kujiuliza ni kwa nini mambo kama haya yanatokea watu, na hususan wenye changamoto ndani yake.
Nitwa Dukuzumuremyi Janviere.
Janvier ni mama watoto watano. Ilikuwa ni asubuhi mapema siku ya Jumapili. Kama kawaida yetu, tulienda hapo kwa ajili ya kupata historia yake juu ya kutelekezwa na mume wake. Lakini tukakutana na vitu tofauti. Mwanamke huyu alipigiwa simu na kupewa taarifa kuwa mume wake aliyemtelekeza miaka michache iliyopita anatarajia kufunga ndoa na mwanamke mwingine.
Ubukwe? Inde se? Hehe?
Mume wake alimtelekeza mama huyu akiwa na watoto watano na kupotelea mbali. Baada ya kusikia habari hizo, aliamua kuacha alichokuwa akifanya na kukimbia upesi kuelekea sehemu ya tukio akiwa na watoto wake kuhakikisha kama ni kweli. Hakuweza kuelewa ni vipi alimtelekeza na kwenda kuoa mwanamke mwingine. Baada ya kupata habari hizo, tulihakikisha tunaenda upande wa bwana harusi na kupata habari kikamilifu. Hivyo tulijiandaa haraka kuelekea sehemu husika kupata habari kabla ya ndoa kufungwa. Bwana harusi na bibi harusi walifika sehemu ya tukio wakiwa na wapambe wao. Tulifika kwenye tukio baada ya wao kuingia kanisani dakika chache zilizopita. Tukiwa kama wanahabari, mwanamke huyu aliomba timu ya Afrimax kushuti historia yake halafu tuirushe mitandaoni. Na kwa kuwa muda huo kulikuwa na janga la kidunia la korona, uongozi wa kanisa ulihakikisha kila aliyeingia kanisani amepimwa korona ili kupunguza kuongezeka kwa maambukizi.
Mugiye kuduha umuntu umwe wanyu.
Siku zote siku ya harusi ni siku muhimu sana na yenye furaha kwa maharusi. Pia harusi inahusisha ndugu na wazazi wa pande zote mbili ili kusherehekea. Ila kilichotokea siku hii ilikuwa ni tofauti, maana hakuna aliyefikiria kama kuna uwezekano wa kutokea tukio kama hili. Furaha ya mtu inaweza ikageuka kuwa machungu na yenye kuacha alama moyoni. Baada ya muda kadhaa, kanisa liliulizwa ni nani ana pingamizi juu ya ndoa hii, na kama yupo anyooshe mkono au aje mbele. Na sisi tulikuwa tumejiandaa kumshuhudia mama huyo. Hakuweza kumwacha mume wake afunge ndoa kwa mara ya pili kwa sababu hawakuwa wameachana na hakukuwa na talaka yoyote ile.
Kandi aba bageni baturutse muri paruwasi ya Gishubi, Diyosezi ya Gahini.
Hatimaye alifika. Alimkuta mchungaji anataka kufungisha ndoa hiyo. Alifika mbele na kufanya kile alichokiona ni sahihi kwake, na kila mtu alishangazwa. Walipojaribu kumzuia, alilia sana huku akiwaelezea watu kwa sauti kuwa mwanaume huyu ni mume wake na walifunga ndoa takatifu miaka iliyopita, na kuonyesha watoto aliozaa naye. Hakumruhusu mume wake kwenda kwa mwanamke mwingine kwa sababu alikuwa bado akimtegemea. Cha kushangaza, alimtelekeza na watoto. Vurugu zikatawala kanisani. Watu walibaki wakishangaa kwa kinachoendelea, huku watoto wakilia. Mama huyo akawa akilalamika hapo kanisani. Mwanaume akawa anashangaa na kudhani kwamba mama huyo asingeweza kufahamu na jambo hili lisingeweza kutokea, lakini alikuwa akijidanganya mwenyewe.
Uongozi wa kanisa uliitisha kikao cha dharura, akiwemo mwanaume aliyetaka kuoa na mke aliyezaa naye pamoja na mwanamke aliyejiandaa kuwa mke mpya. Kikao kiliisha na mwanamke huyo alitoka akiwa analia sana na kusema hajafurahishwa na maamuzi yaliyofanyika. Anaeleza kuwa hawezi akaishi na mwanaume huyu tena. Lakini watoto wawili walishachukuliwa na mwanaume wake huku akisubiri huduma za watoto wengine kutoka kwa baba yao. Baada ya mke kwa kutokuwa na furaha kwa kilichotokea kwenye kikao, watu wa ulinzi waliingilia kati ili kumsaidia mama huyu. Walimwambia mwanaume huyo kufanya majukumu yake yote anayopaswa kufanya na kuhakikisha anayatimiza haraka iwezekanavyo. Kwa kuhuzunika, anasema bado hajamuelewa mwanaume huyo kwa kuwachukua watoto wawili na kuwapeleka kwa bibi yao. Anasema watoto hawakupaswa kwenda huko kwa sababu mama yao bado yupo hai. Kipindi ni mjamzito, mume wake aliondoka na watoto wawili mapacha. Anasema alizaa watoto mapacha mara mbili mfululizo. Baada ya kujua kama mume wake anafunga ndoa, alitaka kumuuliza mwanaume huyo maswali mawili.
Njyewe numvaga nifuza ko duhura imyaka yose maze mushaka, akampa abana banjye, nkamubaza abana nsigiye aho nzabarerera. Mu by'ukuri nta nzu yo kubamo ngira, njye mba mu icumbi.
Amekuwa akihangaika kuwahudumia watoto wake, na kwa kuwa hana mtu wa kubaki kuwalea watoto hao, ikiwa anahitaji kwenda mahali, muda mwingi huwafungia watoto wake ndani ya nyumba. Anasema huu ni uamuzi hatari sana, kwa sababu hawezi kumzuia mtoto wake mkubwa kwenda shule ili kuangalia wadogo zake. Tangu mume aondoke, maisha ya mama huyo yalijaa misukosuko na alifanya kila awezalo kuwalea watoto wake, na kipindi hiko mwanaume huyo alikuwa na mwanamke mwingine. Baada ya maafisa wa kanisa kuhangaika kuhusu mwanaume huyu, harusi ilisitishwa moja kwa moja na kusanyiko lilifukuzwa na mke akaambiwa aende mahakamani kutafuta haki ili kutatua tatizo hili. Mama anasema anachotaka ni watoto wake sasa hivi, na hakufurahishwa na kitendo cha mume wake kuondoka bila kusema chochote kuhusu watoto aliowachukua. Kwa hiyo mwanamke anataka watoto warudi. Akiwa kama mchungaji aliyetaka kufungisha ndoa hii, aliongea na Afrimax kusema. Baada ya kusikia kile alichoongea mama huyu, alisitisha ndoa hiyo mara moja mpaka kutakapokuwa na suluhisho. Na mwanaume alifanya kile alichotakiwa kufanya. Uchunguzi unaendelea na mume atafikishwa mahakamani ili haki ipatikane. Kama wahenga wasemavyo, siku za mwizi ni 40, na wengine wanasema kuwa siku za mwizi zinahesabika. Basi siku za mwanaume huyu zinakuja. Tunatumaini kila kitu kitakuwa sawa. Asante kwa kutizama. Jina langu ni Neimik na hii ni Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe.